Mambo hayo ilikuwa.
Ni nani? Wewe si umeshindwa kunieleza Lee ni nani? Na venye nilikuwa nimepanga kufanya harusi na wewe. Tarajia kuona harusi kwa kitu sasa hivi.
Ah, babe, hapana, babe, usifanye hivyo basi. Babe, tafadhali babe, usifanye.
Achana na mimi, usinishike. Kakako unalishana naye kwa bedi yangu. Tena unampea sijui style ni style gani, hizo style ni style gani zenye unampea? So unaona anashindwa hadi kunijibu.
Naweza tukukaa chini.
Achana na mimi. Hapo hakuna tena harusi bro.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Mnyazi labda utulie tu, mwache atulie, alafu mtatafutana.
Achana na mimi.
Oh.
Basi ataenda, nitamtafuta wapi na amechukua simu yangu.
Tena tufanye hivi. Wale watu mna watch, in case this couple comes out clean, we will pin their number. Nani ndiye anapokea hizo pesa? Ni wewe, ni yeye, ama kuna mtu mwenye amesimamia? Kuna kamati.
Unaona nimemwamini sana bro.
Sasa tutaweka namba yao so that muwachangie, lakini masharti ni mtoke hapa kama hakuna mtu ako na mipango mingine zaidi ya hii harusi, sio?
Mhm. Mm. Yeah.
Bana, hii yenu hata haifai kunini sana.
Mm.
Tuweke hiyo password tena kidogo. So guys, in case this couple comes out clean, mtawachangia. Wakikataa ku come out clean, shauri yenu.
Mm.
So tusearch nini nyingine? Kitu gani tukisearch tena yenye inaweza patikana? Kuna ile jina hata mnaitana mkiwa bed, achana na zile zingine.
Search babe.
Bebez.
Yeah.
Hii haikuji, ni kama haiiti mtu mwingine.
Mm.
Bosi wangu. Yaani hata mtu hawezi amini uko na demu moja.
Itabidi amini tu. Itabidi amini juu ni kuamua tu. Mimi nimeamua tu niwe na yeye.
Alafu shika hiyo. Alafu pia kuna najaribu tu kusema vitu ambayo nimekutana nayo kwa sababu ya experience ya kazi pia. Watu wengi siku hizi haswa wanaume, yaani asilimia kubwa ya wanaume wenye wanatoka nje ya mahusiano ni imepungua, kwa sababu ukitaka kucheat ni ukuwe na pesa nyingi ya kwenda kutumia kwa wale wasichana, sio?
Mm. Mm.
Lakini wanawake wengi wameanza kuwa cheaters sana, yani asilimia yao imeongezeka kwa sababu wanatafuta zile hela.
Mm.
Ni kweli hiyo statistics?
Hiyo ni kweli bro.
Yeah. So wanaume kidogo wamepunguza kuhanya.
Mm.
Haya, twende kwa show kubwa. Weka password. Sasa hii simu ikitoka iko sawa, tunaweka namba yenu hapa, watu wawachangie kwa harusi.
Hiyo naamini itakuwa sawa.
Tuko na watu kama nusu laki, 54,000. Hata kila mtu akituma 2000 tunaona tutakuwa vizuri, sio?
Mm.
Sawa. Sawa. Hii namba imekupigia hata si namba, hii si namba ya Kenya by the way.
Mm.
020202 dash dash dash. Hii ni namba ya mtu mwenye hayuko Kenya lakini amekupigia direct. Uko na mtu yote mwenye yuko nje mwenye anakupigia direct?
Oh. Yeah.
Au nani?
Niko na dadangu. Mm.
Anamjua?
Yeah, yamjua.
Ah, kumbe mko na sister yuko majuu ataleta nusu laki.
Huu mmoja ama kuna mwingine?
Ni huyu mmoja tu.
Acha ikuwe hivyo. Hebu ni confirm hiyo namba.
Yaani sasa sheria za hizi namba za nje, mtu akikupigia na WhatsApp italeta namba yake, lakini akikupigia direct call Safaricom itatunga hiyo namba ikuleta. Ndio unaona haina nini, haina plus something.
Oh, nitamuuliza, hakuna shida. Nitauliza.
Sawa. Ah, mtampigia, lakini hata mkipiga hii namba haiwezi enda.
Mimi najua vile nitamuuliza.
Sawa.
Nitadili na yeye.
Sawa sawa. Yeye ndio umemsave love, eh?
Mm.
Sawa. Kibro Pam. Unang'ang'ana, hutaki kuongea na watu wengine zaidi yake. Simu yako unaacha sana, ndio maana umeweka password kila mahali ama?
Mm.
Sawa.
Password.
Password. Okay. Nakumbuka ile mimi ya password. Password. Sawa.
Mama sawa. Fungulia WhatsApp. Yaani hata natamani sana namba yenu iko pale mchangiwe sana. Sawa,
Itakuwa tu usijali.
yeah, ndio bado umempin. Sawa. Kuna mtu anaitwa Lee. Nimetext hapa, nimeandika emoji ya love, kaniletea mtu anakuja mbio ni Lee.
Hmm?
Lee ni nani?
Lini kakangu?
Kakako.
Kakako.
Unajua Lee?
Uko na kakako anaitwa Lee?
Mm.
Yupi huyo mwenye simjui?
Hebu tu acha tulie hapa, njoo.
Hebu.
Wewe njoo.
Ah.
Njoo, njoo, njoo. Director tupate tu. Unatuona vizuri na huyu mwanangu. So hapa Lee amesema hey love, yeye akamwambia yes mama, uko aje? Niko poa mpenzi wangu, vipi hali? Fiti tu mama. Sasa by jioni waja ama? Yeah, lazima ni come juu, I really miss you. Nikupikie nini basi, sema chochote, nitakununulia. Wewe tena na, kwa upendo wako kwangu mama. Leo nipikie ugali na kuku choma mama. Yeye akamwambia sawa mme wangu, usichelewe. Basi leo usiwahi mapema. Wanaendelea akisema usijali kwa hilo mama, leo nitakuja mapema sana juu nataka nikimaliza kula nile tena. Sasa sawa mama wangu, nakupenda hivyo. Mwanaume akasema huyu Lisa, sawa, ni jukumu langu kukupenda. Aki juu huwa wanipa raha kila mahali, mwanzo tukiwa bed hizo style unanipea walai na enjoy. Akasema mimi pia. Huyu jamaa ushaimsikia?
Ah. Hadi nashangaa bro.
Ushaimsikia huyu Lee? Hizi messages hazijakawia ni za
Huu msee mimi hata simjui.
Mm.
Anaambia ni kakake. Kakake naona anaitana mume wangu.
Mm. Mm. Sasa
Wanataja stori za bed.
nenda ukamuulize. Twende tu pale umuulize mwenyewe.
Uniambie lini?
Si ni kakangu.
Kakako. Kakako mnaandikiana message hapa, unamwambia mume wangu.
Kakangu yule kazini yangu wa Bamba.
Kazini yako hapo unamwambia mume wangu. Hadi unamuuliza nikupikie nini, anakwambia ugali na kuku choma.
Ah ah, si hivyo. Ona, ah ah, si hivyo.
So huwa mnapikiana ugali na kuku choma.
Hapana. Sasa unisikize.
Na anataja stories za bed.
Aizi, si hivyo.
Kila kitu inaonyesha hapa anataja stories za bed.
Ah ah, sikia nikwambie. Ah ah. Huyu wako na joke. Watu wa joke tu hivyo. Ni jokes tu hizo.
Hizi ni jokes.
Ni jokes.
Hii kitu hainiingii kwa akili.
Ni jokes. Kwani huwezi ita nini? Huwezi ita kazini yako babe?
Naanzaje? Sasa niite kazini yangu beba, alafu tunaingia hadi bed.
Aizi. Sasa hiyo ni ya kuongea tu kwa simu. Ingekuwa real umetushika hivi. Ndo ungesema hapa.
Mi siwezi amini. Ugali na kukuchoma. Na anasema anapenda venye unampea bed. Ni nini unampea bed?
Chakula.
Chakula unapeana chakula bed. Kwa kitanda, kitanda yangu nimenunua na pesa yangu. Kitanda yangu nimenunua na pesa yangu.
Sawa nikikwambia
Unapea kazini yako chakula kwa kitanda yangu nimetoa pesa nikanunua.
sikia, hiyo siku ilikuwa hivi, ngoja nikwambie. Alikuja, sa kuja nikampikia hicho chakula nikampelekea, lakini si eti tulilala naye hapo kitandani ama nini.
Sasa ulimpelekea kwa kitanda gani yenye mnazungumzia hapo? Nadi anasema anakuja akule tena, akimaliza kukula akule nini tena?
Chakula
Chakula gani nakuliwa mara mbili?
kuku na sima.
Kuku na sima akule mara mbili.
Kwani hapo unasema nini?
Na akule kwa bed. Haki una mchezo.
Sasa you're overthinking now.
Hebu ona venye alisema sawa, ni jukumu langu kukupenda haki, jua wanipea raha kila mahali. Mwanzo tukiwa bed, hizo style. Hizi style ni style gani? Kuna style zenye mnapeanana mkilishana chakula. Ndio unasema unampea chakula kwa bed.
Ona, ona huyu kazini yangu huyu. Nimekwambia ni ule wa Bamba.
Huyu si kazini yako, niko sure, nieleze ni nani?
Sikia, sikia. Huyu ni yule kazini yangu wa Bamba.
Mimi simjui.
Wajua tumekuwa tukienda naye, mimi hapo ni kitambo nilikuwa na kabamba na huyu kazini yangu. Wajua sasa tumekuwa tukienda church na yeye hivyo.
Hapo usilete stories za church, hii kitu inaonyesha kuna kitu mnafanya.
Tumekuwa tuki
Na by the way, usione mimi ni mjinga. Mimi kulikuwa na mtu anakuchunguza. Na si mara ya kwanza mimi kusikia hizi story.
Hata hii kuona hivi ndo nimepata uhakika zaidi kuona unanicheat.
No, no, no. Sikia sasa nikwambie, waona hizo mambo za kuchunguzana hizo, kuweka eti mtu akuchunguza, atakuja kwambia mambo ambayo hata sio.
Lakini mambo yenye aliniambia yanalingana na haya yenye naona sasa hivi.
Ye labda hata aliona makaka zangu amekuja hapo nyumbani akakupigia simu akakwambia.
Ah, zi, niambie Lee ni nani?
Uko na evidence?
Niambie Lee ni nani?
Alikupigia picha?
Niambie Lee ni nani?
Niambie huyo mtu wako huyo yajua watu wote wa kwetu.
Mi niko na evidence, niko na kila kitu.
Yajua makaka zangu wote huyo.
Nakwambia niko na kila kitu, niko na evidence.
Sa evidence iko na wapi hii?
So niambie Lee ni nani?
Sikia babe, nikwambie, kama ungekuwa umetupata red handed mimi na yeye akiwa ndani ya nyumba hapo, basi ungekuwa uko na uhakika, lakini sasa hujatupata, umeona tu messages.
Sasa nitawapata vipi? Mimi niko busy na kazi na kutafutia wewe. Sasa hadi tuko karibu kufanya harusi na kutumia pesa ya chakula, nyumba nimekupea unaishi, nahudumia familia yako, nalipia ndugu zako school fees. Ni kitu gani unakosa kwangu?
Najua
Unaenda kulishana chakula na Lee kwa kitanda.
basi mambo hayo ilikuwa utuongelee hapa, yalikuwa anilisha familia yangu, si ni kakangu babe.
Niambie Lee ni nani? Hapana, niambie Lee ni nani? Niambie Lee ni nani? Niambie ukweli.
Sasa mimi nilikudanganya lini mimi?
Niambie ukweli.
Mi wajua wewe wajua kabisa kabisa.
Uje nidanganya, but hii niko na uhakika unanidanganya.
Sikia nikwambie babe, sikia.
Au kamzati kakako mnalishana bed kwa kitanda na ma styles zingine.
Sikia basi sikia nikwambie,
Hati akule ugali tena, akimaliza kukula ugali akule tena, anakula nini tena? Mtu anakula mara mbili.
ni mara moja lakini mara mbili pia ni kakangu.
Okay, tell me who is Lee? Ah, ah, niambie ukweli.
Babe, mbona uniamini? Si mimi nakwambia Lee ni kakangu, ni kakangu.
Niambie ukweli, niambie ukweli, Lee ni nani? Niambie ukweli, Lee ni nani?
Lee ni kakangu babe, nakwambia
Utaniambia ama nieleze Lee ni nani before nichukue action. Lee ni nani?
kakangu. Sikia babe, nikwambie, sikia basi nikwambie, Lee ni kakangu, ni kakangu,
Ah, usinishike, niambie Lee ni nani? Lee ni nani? Kakako, kakako mnalishana chakula kwa kitanda yangu, kakako.
ni kakangu babe, lakini si chakula ni chakula tu,
Ah, ah, mi sitaki kuelewa, niambie Lee ni nani?
ni kakangu.
Bro, nishike hivi.
Usimshikie, usimshikie tafadhali, usimshikie,
Bro, nishike hivi. Niambie Lee ni nani?
Useme tu ukweli kuliko mpishane
Bro, nishike hivi. Niambie Lee ni nani?
ni kakangu.
yake gani.
Nishikie bro before nivunje hii simu.
Usimshikie, usimshikie simu.
Chukua simu yako.
No, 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 no.
Nishikie bro before ni mwanzo hii simu si yake, nimemnunulia mimi na pesa yangu.
Don't please. No, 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 please.
Mbona ikuwe ni yake? So hata simu ninunue mimi na pesa yangu, bado anachati na Lee.
Apatiana ya wenyewe. Mm.
Wanalishana kwa kitanda.
Si hivyo.
Na ma styles hata sijui ni style gani. Hati mtu amekula ugali na kukuchoma tena bado anakula tena kwa kitanda. Mwanzo nipe simu yangu, simu yangu iko wapi?
Nile niko nayo hapa.
Nipe simu yangu, na hii simu ni yangu, nilikununulia na pesa yangu.
Sawa. Babe, please nipatie hiyo simu.
Niambie who is Lee, niambie Lee ni nani mwanzo.
Si ukuwe tu mwazi umwambie ni nani alafu msolve issue.
Nipe simu yangu.
Basi namwambia ngoja basi babe, nakwambia basi situkae, nakwambia basi.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu mwanzo, nipe simu yangu. Achana na hii simu, achana na hii simu. Nipe simu yangu.
Ona, ngoja mwambie basi atulie.
Nipe simu yangu.
Basi si utulie tuongee.
Niambie Lee ni nani? Who is Lee? Niambie Lee ni nani? Acha kujumauma. Nipe simu yangu.
Lee.
Achana na hii simu.
Basi sikia nikwambie Lee ni nani.
Sasa hiyo simu yangu ndio inaniambia Lee ni nani? Basi nipe simu yangu.
Sawa, nipe yangu basi.
Nipe, hii ni simu yako. Si nimenunua na pesa yangu.
Si ulinunulia mimi lakini
Nilikununulia, lakini nilinunua na pesa ya nani?
yetu.
So nilikununulia yenu, wewe na nani? Mimi ndo nafanya kazi ama ni wewe? So mimi nilikununulia simu uongee na Lee. Mpikiane ugali kukuchoma, mkule kwa kitanda tena mkule tena. Na ma styles zenye sijui ni style gani. Nipe simu yangu. Nipe hii simu nimenunua na nipatie simu yangu bana.
Babe, lakini sawa, nakupatia simu yako.
Nipatie simu. Wewe umeshindwa kunieleza Lee ni nani?
Labda sio, acha nikwambie.
Nipatie simu yangu.
Acha nikwambie basi.
Sasa so ulikuwa unanidanganya unasema Lee ni kakako, na sasa unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini? Si umeniambia Lee ni kakako?
Ndo nashakwambia ukweli.
Ukweli gani? Mbona unidanganye kuanzia mwanzo nimekuuliza Lee ni nani? Mbona hukuniambia ukweli? Nipe simu yangu.
Sasa nakwambia ukweli babe.
Nipe simu yangu.
Basi nakupatia simu, nakupatia simu.
Nipe simu yangu, tutakosana.
Nipe hiyo basi.
Nipe simu yangu mwanzo. Nipe simu yangu.
Nakupa basi. Basi nipatie hii basi. Mwambie nipe, mwambie nipatie simu yangu.
Nipe simu yangu.
So ndio.
Bro, hii simu nimenunua mimi na pesa yangu.
Mm.
Mbona aseme ni yake? So simu nimnunulie, alafu analishana chakula kwa kitanda yangu.
Mm.
Mwambie nipatie basi.
Anachati na Lee kwa simu yenye nimemnunulia na pesa yangu. Nipatie simu yangu, Lee atakununulia simu nyingine.
Nakupa basi.
Wewe umeshindwa kunieleza Lee ni nani? Na venye nilikuwa nimepanga kufanya harusi na wewe. Tarajia kuona harusi kwa Kiusaa sasa hivi.
Babe, hapana, babe usifanye hivyo basi. Babe, tafadhali babe usifanye.
Achana na mimi, usinishike.
Babe, please usinipepe. Nenda ukapendane na Lee huko.
Mnaweza tu kukaa chini muelewane muongee bana.
So ndo ukapendane na Lee, nini mbaya?
Babe, si hivyo. We can talk, please.
Tuongee nini tena?
Let me explain.
Ueleze nini? At the first time nimekuuliza ukashindwa kunieleza, tunaeleza nini?
Babe, I can explain. No. I can explain, please.
Uende ukakae na Lee huko.
Babe, basi please. Please, nakuomba tu. I can explain.
Ah, achana na mimi.
Babe, please. Don't so mwambie basi.
Achana na mimi.
Sasa mimi nitamwambia aje jamani?
Achana na mimi. Bro, mimi ninamgharamikia au kila kitu nampea.
Mwambie.
Ni kitu gani umekosa kwangu? Ni kitu gani?
Babe, nielewe. Si wajua tutapendana.
Ah, ni kitu gani umekosa kwangu?
Si wajua tutapendana mimi.
Hadi unaenda unapatana na mtu anaitwa Lee. Mnalishana chakula kwa kitanda yangu.
No.
Unampikia ugali kukuchoma.
No, babe.
Mimi unanifanyia hivyo?
Yeah.
Achana na mimi.
Babe, please.
So vitu zenye unanifanyia mimi unafanyia mtu mwingine?
Mm-mm.
Ah? Vitu zenye unanifanyia mimi unafanyia mtu mwingine? Achana na mkono wangu.
Babe, it won't happen again, babe. Babe, please. Aki mwambie.
Wewe nitakugonga, achana na mimi. Please achana na mimi. Endea Lee huko.
Mwambie.
Achana na mimi.
Babe, basi, mwambie basi.
Bro, hebu mzuie huyo jamaa, nitamgonga huyu.
Sasa unajua nyinyi ndio mmekuja wenyewe, hata mimi nikibaki naye nitafanya naye nini?
Aende tu kwa Lee. Sasa mimi kuna story gani tena niko nayo?
Si mwambie basi. Sasa mimi ndawa.
Achana na mimi. Ji, wewe endea Lee huko.
Basi no, ana, ona.
Nione nini tena sasa? Kitu yenye sijaona hadi nimeona message mnapikana ugali kuku hapa mnali.
No, sasa wewe atafanya atakusanisha mimi na wewe. Ona sasa vile umefanya. Ona sasa.
Achana na mimi.
Ona sasa umenifanyia nini akishwali.
Wewe endea.
Msipigane bana.
Nitakupiga.
Nyinyi watu wazima mtaelewana tu.
Achana na mimi. Wewe ndiye Ali huko, achana na mimi. Mimi sitaki. Sitaki.
Mimi nakutaka.
Si utaki Lee. Nini mbaya na huu?
Muongee tu, ona.
Sis, wewe si uende Lee, achana na mimi.
Muongee tu kama ni kitu yenye mnaweza elewana, msameane.
Hapana bro, tunaelewana nini? Na amenidanganya mara ya kwanza, ameniambia Lee ni kakake. Kakako unalishana naye kwa bedi yangu. Tena unampea sijui style ni style gani, hizo style ni style gani zenye unampea? So unaona anashindwa hadi kunijibu.
Mnaweza tu kukaa chini.
Achana na mimi. Hapo hakuna tena harusi bro.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Mnyazi labda utulie tu, mwache atulie, alafu mtatafutana.
Achana na mimi.
Basi ataenda, nitamtafuta wapi na amechukua simu yangu.
Wewe si uende Lee.
Watu waache tu wenyewe, labda watasolve issue zao, sio?
Wewe si uende Lee, achana na wewe. Si uliona Lee ni muhimu kuniliko. Ni kitu gani unakosa kwangu? Ni kitu gani unakosa kwangu?
Bro, kama ni kitu mnaweza kutukuongea kwa uwezo.
Kitu gani naongeleshana na wewe na ameamua tu kukaa na Lee?
Labda ako na sababu ya kenye chochote kimetokea.
Sababu gani? Ni kitu gani anakosa kwangu? Mimi nahudumia hadi familia yake. Ni kitu gani anakosa kwangu? Eh, achana na mimi, nitakugonga wewe.
Usipige magoti, simama mama.
Basi atanikimbia huyu, ataenda
Simama tu. Haizi kukimbia. Haya, sawa.
Nitakugonga.
Tulia basi, wacha tuongee naye.
Hebu achana na mimi. Wewe ndiye aliye.
Tulia tu. Wacha tuongee. Tutaongea naye, usijali.
na simu yangu.
Tunaongelesha tu. Director, labda ukate tutaongea na huyu jamaa, sio?